Dhambi ni kizuizi kikubwa cha neema ya Mungu ndani ya maisha yetu, na wala sitaacha kulisema hili kwa sababu ndiyo kweli kabisa. Tukiangalia hasa kipindi hiki ambacho ni cha mwisho wa mwaka, nataka nikwambie hatuko mahali pazuri. Tukichanganya yale mambo yaliyotushikilia kutoka kwenye familia zetu kwa njia ya sadaka, lakini tuangalie na maisha yetu wenyewe hayana utukufu mbele za Mungu. Lakini ndio sisi tunataka kufanikiwa, ndio sisi tunazitaka baraka za Mungu. Ndio maana sasa unakuta adui anaachilia kila aina ya upepo mbaya ili kutufikisha kwenye mafanikio. Kwa hiyo watu tunataka kufanikiwa kwa njia yoyote, hata kama ni kwa kuua, hata kama ni kwa kuharibiwa mwili, lakini mtu yuko tayari kutoa mwili wake hata afanyiwe kinyume cha maumbile, lakini anachokitaka yeye ni mbaraka. Nataka nikwambie, mbaraka wa kweli unatoka kwa Mungu aliye hai. Utajiri unaotoka kwa Mungu aliye hai, una amani, hauchanganywi na huzuni. Nenda kafuatilie mtu ambaye amepata utajiri kwa njia isiyo ya Mungu mwenyewe, hana amani huyo mtu, ana uchungu, hana amani, hana furaha, maana anajua yumkini ule utajiri wake alitoa kafara ya mtu au alifanya mambo mabaya. Kuna mtu aliniambia, mama, nimepata huu utajiri lakini ninalia kila siku kwa sababu nilimlawiti mtoto wa mtu. Sasa huo sio utajiri. Kwa hiyo na nyakati hizi tulizonazo wala sio za kufumbia macho hayo mambo, yapo yanafanyika waziwazi. Kwa hiyo lazima turudi sisi tunaotaka neema ya Mungu itende kazi ndani yetu, hatuwezi kukwepa maombi ya toba. Haleluya! Hatuwezi kukwepa. Yaani kama unataka kurudi, kama unataka Mungu akuinue mwenyewe, maombi ya toba tu ndio yatakutoa mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya unyenyekevu, maombi ya majuto, kwa sababu jana nilisema matokeo ya mateso unayoyaona, matokeo ya masumbufu unayoyaona yanaanzia kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwani sasa tunajifunza nini? Tunafundishwa walitoa sadaka kwa miungu yao. Aha, ikawa nini? Tukawa na shida tunazoziona, ikatokea magonjwa tunayoyaona. Kutoa sadaka kwa miungu mingine ni dhambi, ni chukizo mbele za Mungu, na ndiyo maana ile miungu inapata nguvu ya kutushikilia. Kuna wakati mwingine unaweza ukakemea pepo kwa mtu, pepo halipo, ila nguvu ya miungu ndio yenye nguvu ya kutushikilia na kuharibu kila kitu kwenye maisha yetu. Sasa ili tuchomoke hapo, maombi ya toba. Yaani ukitaka kuwa mtu wa mafanikio, ukitaka mtu wa kuziona baraka kwa wepesi, maombi ya toba. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Kwa sababu jana nilisema neema ni kinyume cha dhambi. Yaani mahali palipo na dhambi, neema haifanyi kazi. Kwa hiyo sasa tufanye nini? Tudumu kwenye dhambi kwa sababu neema ipo? Haiwezekani. Lazima turudi tumwambie Baba mahali tulipokosa. Tunamwambia Baba tumekosea. Jana kumbuka tuliishia kwenye hiki kipengele kinachosema maombi ya toba ni maombi ya matengenezo juu ya pale pamebomoka. Maombi ya matengenezo. Tunataka kutengeneza na Mungu. Bila kutengeneza uhusiano wetu na Mungu hatuchomoki. Na uhusiano wetu na Mungu unatengenezwa kwa njia ya maombi ya toba, ya unyenyekevu, ya kumwambia Baba kweli nimekosa. Hata sisi ni mashahidi katika hali ya kawaida kabisa ya maisha ya mwanadamu, tukikoseana hatuwezi kusonga mbele. Lazima pawe na matengenezo, lazima tupatane, lazima tuambiane nisamee. Ingawaje kuna wakati unatakiwa kumsamehe mtu kwa faida yako. Inawezekana huyu mtu hataki, lakini nataka nikuambie hiki kitu cha matengenezo kwenye maisha yetu kwa sasa hivi kimepotea. Ila wewe kama unataka kumuona Mungu, jitahidi kuwa mtu wa matengenezo saa zote. Amen.
Nikasema haya maombi ya unyenyekevu na kujishusha mbele za Mungu ndiyo yanayoweza kurudisha uhusiano wako, yanaweza kuirudisha ile neema ikatenda kazi tena ndani yako. Tulisoma jana kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ule wa 7 mstari wa kwanza mpaka ule wa 13. Tuliwaona wale watu wa Mungu jinsi ambavyo walitaabika, jinsi ambavyo waliteseka kwa miaka 20. Nini kilichowatesa? Ni kwa sababu ya dhambi, ni kwa sababu walichukua miungu mipya, miungu ya Mabaali, miungu ya Maashtoreti, wakaiabudu, wakaubadili utukufu wa Mungu kwa miungu mipya. Mungu akawaacha, sanduku la Bwana liko mbele yao, liko katikati yao, na wanalilinda wenyewe, limerudishwa, lakini halifanyi kazi kwao, haliachilii neema ya kuwapigania. Kwa sababu gani? Wamekosea. Sio kwamba sanduku la Mungu liliondoka mbele yao, lipo limerudishwa, lakini kwa nini Mungu aliwaacha wapigwe na adui zao? Kwa sababu walikuwa hawajatengeneza uhusiano wao na Mungu kule ulikobomokea. Mtumishi wa Mungu Samueli walipomuita, alipokaa katikati yao, akatambua kwamba mmekaa hapa miaka 20 na hii vita haijawahi kuisha kwa sababu hamna ushirika na Mungu mwenye uwezo wa kutupigania. Akatambua lazima turudi kwa toba. Bwana asifiwe. Toba ya siku moja iliyofanywa na mtumishi wa Mungu Samueli akishirikiana na wana wa Israeli ilitosha kuiachilia neema ya Mungu katikati yao ya kuwapigania. Wale Wafilisti walizoea kila wanapoenda wanawapiga wana wa Israeli. Siku hiyo hawakujua kwamba hawa wameshatengeneza na Mungu wao, wameshaweka uhusiano sawasawa. Ile wanaingia wanataka kwenda kupigana, Biblia inaniambia Mungu akawafadhaisha, Mungu akaachilia ngurumo, wakapigwa, hawakuinuka tena, waliishia pale, na Mungu akaachilia ushindi kwao. Kwa sababu gani? Walinyenyekea, walishuka, walijuta, waliomboleza kwamba Mungu hapa hapajakaa sawa sawa. Yaani usiende tu kwenye maombi ya matengenezo katika hali ya mazoea mazoea, hautamuona. Mwisho wa yote utayachukia haya maombi. Lakini ndio maombi yenye kumvusha mtu kwa haraka, hujawahi kuona. Ila sisi tunataka maombi ya kupiga toka ng'oka na piga. Utapiga sana, hautaona matokeo, kwa sababu sisi hatujipiganii, tunaye anayetupigania. Vita yetu si juu yetu, vita yetu ni juu ya Bwana. Ili Bwana ashuke apigane upande wako, lazima uhusiano wenu uwe sawasawa, uwe vizuri. Kama haujawa vizuri, utaimba, utaimba, piganaji wangu yu hai, tetezi wangu yu hai, wala hata kutetea, wala hautauona mkono wake. Ni lazima uhusiano wenu ukae sawasawa. Lazima urudi, mwambie Baba, kweli nimekosa, nimesikiliza mafundisho yako kwamba wazazi wangu walikosa, lakini leo hawapo, wamekwisha kufariki, hawatarudi tena, lakini ndio walioingia mikataba. Mimi nipo leo, nasimama palipobomoka. Tutengeneze uhusiano wetu ili nione maisha yangu yakibadilika. Haleluya. Pasipo matengenezo ya kweli hatutaona mema ndani yetu. Amen. Maombi ya toba yana nguvu kubwa ndani yake, yakiombwa kwa kumaanisha, na yana uwezo wa kupokea ndani yake, ndani ya mtu, na kuyafunua mambo ya siri yaliyojificha ambayo hujawahi kuyajua wala kuyasikia wala kuyawaza. Maombi ya toba yana nguvu ndani ya mtu au yanaweza kutenda kazi kubwa, mojawapo kuyafunua yaliyojificha ndani ya maisha yako, yanayoachilia mateso usiyoyajua. Lakini haya maombi yanahitaji uombe kwa kumaanisha. Inawezekana kabisa kuna jambo linakutesa wala hujui kwa nini nateseka, kwa nini familia yetu hatuolewi, kwa nini hatudumu Kwenye ndoa? Kwa nini biashara hazikai? Kwa nini watoto wangu hawafanikiwi? Maombi ya toba yakiombwa kwa kumaanisha, halo, yana uwezo wa kuyafunua mambo yaliyojificha ndani kwa siri. Ukiangalia kile kitabu cha Danieli mlango ule wa pili, tuangalie hapo kwa Danieli tuone kitu. Danieli mlango wa pili, sitasoma wote, naanzia mstari wa 17. Naanza ule mstari wa 17, Danieli 2. Biblia inasema, ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Hii ni habari tunayoijua. Mfalme ameota ndoto. Ile ndoto imemtatanisha, wala haikumbuki tena. Halo, yule mfalme ile ndoto imemtatanisha, haelewi wala haikumbuki. Wewe uliona wapi bwana? Eti ndoto umeota wewe halafu huikumbuki na unataka watu wakuambie maana yake. Akaita waganga wote, akaita watu wote aliowaamini kwenye maisha yake. Alipowaita wakajaribu kufasiri ile ndoto, hawakuweza. Wakamwambia hili ni jambo gumu sana, wala miungu walioko mbinguni wala miungu walioko duniani hawataweza. Danieli akaona, kwa nini niangamie mahali hapa na wakati yuko Mungu anayezifunua siri zilizojificha? Akasema hapana, na ujua uwezo wa Mungu, na ijua neema ya Mungu ina uwezo wa kuyafunua yaliyojificha kwenye maisha yetu. Akaenda akaongea na yule mfalme, akamwambia mfalme, sikiliza, mimi nipe muda, nipe nafasi. Alitaka kupewa nini? Muda. Bwana Yesu asifiwe. Akapewa muda Daniel. Alipopewa muda akajipanga. Alipojipanga akaenda kwa ndugu zake, akawaambia, jamani, sikilizeni, naomba tusife hapa na pamoja na hawa watu wa Babeli. Sisi ni watu tuliombeba Mungu, sisi ni watu tunaotembea na neema ya Mungu ndani yetu, sisi ni watu tunaomjua Mungu, tunaujua na uweza wake, tunajua na nguvu zake. Akawaambia hapana, tusikubali kuangamia, tusikubali kukaa na hiyo changamoto, tusikubali kukaa na hayo mateso, lazima tufanye jambo. Haleluya, watu wa Mungu. Hawa watu wakasema haiwezekani. Danieli akaenda kuwaambia wenzake, nyie ndugu zangu, hakuna kufa. Nasema na mtu mmoja leo, utaenda kusimulia kwa ndugu zako kwamba hii changamoto sio ya kwetu, yuko Mungu anayeweza kutuvusha kwa maombi ya kunyenyekea, kwa maombi ya kushuka, kwa maombi ya kukubali. Danieli anaibeba mzigo ambao sio wa kwake, wala hajui chanzo chake. Anamwambia ndugu zake, twendeni tukaombe rehema. Hawakwenda kuomba maombi ya kupiga, hawakwenda kuomba maombi ya vita, walienda kuomba maombi ya rehema. Wangeweza kusema twende tukaombe maombi ya vita, tukapige hicho kilichosahaulisha ndoto ya mfalme, lakini walijua ili ile ndoto ya mfalme iweze kuwa wazi, hakuna namna, hakuna njia tena. Ile ndoto ilipojificha iliinua mauti ndani yake. Danieli akasema sitakufa, sitaangamia. Nasema na mtu mmoja anayesema sitakufa na hii shida, sitakufa na ugonjwa wa kurithi, sitakufa na shida za kifamilia nilizozikuta, sitakufa kwa mnyororo wa kifamilia wa mateso. Yuko Mungu anayezifunua siri. Haleluya.